Kelele zimekuwa nyingi sana mtandaoni, watu wakitaka kufahamu ni wapi ambapo Harmonize anapata views wake, kwa sababu si kawaida na sio jambo rahisi kufanyika, kwa sababu hata wasanii wakubwa ulimwenguni hawajawahi kuweka rekodi hii ambayo Harmonize ameiweka kupitia video ya wimbo wake wa Mdomo ambao ameshirikisha Ibraah. Ni wimbo ambao unatoka kwenye albamu ya Harmonize, albamu ya pili inayokwenda kwa jina la High School. Jana usiku Harmonize aliachia video ya Mdomo na ndani ya dakika moja tayari video hiyo ilikuwa imeshafikisha views 1,300,000 kwenye mtandao wa YouTube, jambo ambalo limeshtua watu wengi sana na kuhoji ni wapi huyu jamaa anapata hizi views, mbona hizi views za mchongo? Sasa Harmonize amejibu kuhusiana na swala zima la views, watu kuanza kumnanga. Yes, Harmonize ametema cheche kupitia Insta story yake kwa watu ambao wanamdisi.
Sio kawaida kwa sababu tulikuwa tumezoea video ambayo ilipata views wengi ndani ya muda mchache, yani zile zilizo reach kwenye 1 million ilikuwa ni video ya Diamond Platnumz ambayo ilipata 1 million ndani ya masaa 8.
Okay.
Lakini jana kwa mara ya kwanza kabisa tumeweza kushuhudia video ya kwanza ikipata views ndani ya muda mchache, views wengi sekunde, yani ukiangalia
Sio muda, ndani ya sekunde. Ukisema muda unakosea, muda hata masaa mawili nao ni muda.
yes, ndani ya sekunde 23 Harmonize tayari alikuwa na views 1,300,000, kitendo ambacho kiliweza kuvunja rekodi ambayo alikuwa ameiweka Ibraah, ambapo yeye aliweza kufikisha views wengi ndani ya muda mchache, alipata views 300,000 ndani ya dakika moja.
1,000,000. Ndani ya dakika moja.
Yes, lakini kitu ambacho kinaumiza vichwa vya watu wengi, ukiangalia mpaka sasa hivi ni masaa 12 yamepita tangu Harmonize aweze kuachia video yake, lakini ukiangalia viewership inalegalega, yani kutokea zile sekunde 23 mpaka sasa hivi wameongezeka tu watu 300,000, 200,000 I mean, kwa sababu sasa hivi ina views 1 million point 5, yani 1,500,000.
Yes.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanaumiza vichwa, kwa nini watu kwamba walikuwa wanasubiria tu Harmonize akiupload, watu wao hapo milioni tayari wameshakuja kuview. Kwa nini sasa hivi speed imekuwa ni ndogo tofauti na ile ambayo ilikuwa mwanzo wakati ameupload video yake?
Sasa kupitia Insta story yake Harmonize ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na hii swala zima, japokuwa hajaenda direct sana, lakini ndo kawajibu humo ndani wanaohisi kwamba hakustahili kufanya hivyo. Harmonize kupitia Insta story yake ameandika, lo, they never value hard working, they never appreciate your talent. Jitihada kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeeka, wamekalili alitakiwa afanye fulani, wewe hufanani, kisa umetokea mtaani. Katika emoji za kucheka. Sikia wanangu huko mtaani, tell them this is our time. Afu akatumia neno fulani ambalo tuweze kulisema hapa. Acha watoto wa kimaskini tutambe, tulinyanyasika kwa muda sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha, mbona leo mkali? Hakika emoji za kucheka. Another anthem tomorrow, your favorite artist featuring Bad Boy Bakhresa. Umeelewa bana? Kwa amewajibu kocha, mbona leo mkali?
Kwamba kocha bwana akawa mkali, lakini ukiangalia anasema mimi ndiye msanii mwenye pesa, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye ndio msanii pekee anayeweza kununua views, kwamba wengine hawawezi.
Je, kwa nini wengine wasinunue?
Sasa Harmonize bana amekuwa ameacha maswali mengi sana, kwa sababu ukiangalia rekodi ambayo ameiweka mara ya mwisho ilifanya na kundi moja hivi kutokea South Korea ambapo linaitwa BTS, wenyewe waliweza kuweka rekodi hiyo. Sasa hivi lakini wanashangaa Harmonize wanafanya hivi tunapata views wengi, lakini ukiangalia kwenye billboard hatuingii, kwa sababu wanaangalia hivi hivi vigezo, lakini sasa mbona hatuingii huko kwenye mabillboard report? Lakini sasa hivi Harmonize amekuwa amewawezesha watu wengi kuwa na maswali kichwani kwamba bana Harmonize anatumia robot, kwa sababu ile speed aliyokuwa nayo sio ya kawaida, yani sio speed ndogo kabisa.
Okay, sasa kupitia Insta story Harmonize ameweka ni video ya IT wa Wasafi wa WCB Kim Kiando alikuwa amefanya interview na Kerima Story, akawa ameweka ile video yake ambapo Harmonize ameandika kwamba sema wewe, ameandika sema wewe kaka mkubwa, akamweka kama emoji ya kushukuru, sawa.
Yes. Yeah, Kim Kiando. Yeah.
Afu akasema nadhani tushamaliza sintofahamu. Unajua Kim Kiando alisema nini kuhusiana na issue nzima ya views? Alipohojiwa alijibu hivi.
Zinazozifanya, yeah. Zinazozifanya, yeah. Kuhusu kununua views kwa kitu YouTube chenyewe haruhusu kabisa.
Umeelewa? Kuhusu kununua views, hicho kitu YouTube wenyewe hawaruhusu kabisa.
Hicho kitu YouTube hawaruhusu.
Sasa nyinyi mnasemaje leo nanunua views? Huyu mtu anatokea WCB. Mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele sana anasema kwamba Diamond hanunui views, wasanii wa WCB hawanunui views. Umeelewa?
Yes.
Sasa inakuwaje sasa hivi Harmonize anatajwa kwamba ananunua views? Haya ndo madai sasa. Kwa hiyo Harmonize anatumia video ya Kimkiando kutoka Wasafi kuweza kuthibitisha kwamba yeye hanunui views.
Hanunui views.
Umeelewa?
Yeah, lakini Bwana Ricky, what if kama ni kweli Harmonize hanunui views? Yani hizi hapa ni stream zake za ukweli, za halali kabisa.
Baadaye kidogo nitaachia video ya kuchambua kitu gani ambacho pengine Harmonize anakifanya. Sina uhakika, japokuwa nasema ni pengine anakifanya.
Harmonize yeye mwenyewe.
Yes, baadaye nakupa tu briefly. Unajua kwenye video YouTube ukipandisha kuna section mbili unapata. Kuna kupublish hapo hapo, sawa, lakini pia kuna kuweka private, kuna kuschedule.
Yes.
Si umeelewa?
Yeah, naelewa.
Lakini yes, umeelewa?
Yeah.
Lakini pia unaweza ukaweka unlist video yako. Ku unlist video yako unaweza kumpa access mtu yoyote kwa kumtumia linki, bwana view hii video yangu.
Okay, kwa hiyo Harmonize pengine yeah.
Umeelewa? Sasa naweza nikasema kwamba means ya promotion inawezekana Harmonize anaweka video zake unlist. It means wewe ukiingia kawaida huizioni. Alafu anatumia linki zake kwenda kupromote hiyo video kwenye platforms mbalimbali. Umeelewa? Mfano ukitembea kwenye platforms zingine utakuta kuna video inajifanya autoplay.
Yeah.
Umeelewa? Inajiplay automatically. Umeelewa? Kuna platform nyingi sana duniani. Kuna watu ambao kazi yao wao wanafanya marketing ya kupromote bidhaa husika. Mfano kama unatembea kwenye site unaweza kukuta kuna bidhaa fulani inatangazwa pale au inajiplay. Wewe hujaplay hilo tangazo. Umeelewa? Lakini inajiplay.
Yes.
So unakuta automatically huenda akawa anatumia hiyo njia, anatumia link ambayo ni ya video yake ambayo iko unlisted. So akija kuiachia public kwa watu, mnakuta tayari kuna views zimeshaingia, kumbe zimeingia kutokana na link kutoka kwenye linki zake ameziweka katika platform mbalimbali za kupromote kazi. So kuna mengi tutazungumza by the way kwenye content ambayo inafuata. Tutazungumzia kidogo baadaye kuhusiana na hili, jinsi ambavyo mimi nafahamu kwa uzoefu wangu mchache kuhusiana na YouTube, uelewa wangu mchache. So pengine anachokifanya ni kitu ambacho si kununua, ila ana promote link huku akiwa anawapa watu wake tu wale ambao anahisi kwamba hawa, let's say kama anaenda kupromote huko Japani, unajuaje?
Yes, Japan, China.
Kuna platform nyingi China ana promote huko tu basi. Alafu ukija kuja kuifungulia tayari na views.
Gharama yake ipoje labda? Kwa sababu pengine unaweza ukawa unajitekenya mwenyewe alafu unacheka. Yaani kwa gharama yake ipoje?
Gharama haiwezi kuwa kubwa sana. Mfano sasa hivi unaweza kumwambia mtu bwana, mimi nasikiza nataka subscribers wa Marekani, sawa? Mtu ana promote, ukimpa mtu $300 anakuletea subscribers 1000. Sasa kwa $300 ambao ni kama 600,000 na anakuletea followers subscribers 1000. It means kwamba kama mtu unamtaji ukiweka hela nzuri, it means unapata matokeo. Kwa hiyo lakini pia akipromote sio kwamba hafanyi kitu halali. Akisha promote hiyo video yake, kinachokuja kutokea ni kwamba revenue inakuwa kubwa kwa sababu tayari amesha promote ile kazi kwenye nchi za ambazo zina CPM kubwa. Umeelewa? So pengine hela inajilipa huko huko anapopromote, hela inajilipa. Hii ni biashara kubwa sana. Simtetei, lakini nazungumza kutoka kwa experience yangu. Sijui kwa wewe shabiki unaweza ukadrop pia comment yako kwa kile ambacho Harmonize anakidai hapa, au sio? Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Super Tall. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media.